Achilia kwa wanao ambao leo wamerudi kwa ushindi, kurudisha katika kile ulichowapa.
For the blessing you release upon your children that have come with victory to give you whatever given unto them.
Baba, ninaomba ukapokee sadaka hizi, ukapokee zaka, ukapokee partners, ukapokee ujenzi, ukapokee uinjilisti, ukazipokee Bwana Mungu unayetengeneza njia mahali ambapo hakuna njia, tengeneza njia kwa ajili ya wanao, ukawabariki wanapoingia, ukawabariki wanapotoka.
Father, receive this offering, receive the tithe, receive partners, receive building, receive evangelism. My God, receive it. God, I make it the way. What seems to be no way, make a way for them, O God. Bless them as they get in. Bless them as they get out.
Amani yako na uhai wako Mungu ukaweke kikao katika nyumba zao.
Thy peace and life, O God. Put a dwelling into the houses.
Asiye na kiwanja ukampe kiwanja, asiye na nyumba ukampe nyumba, ukawabariki katika kile wanachokifanya, katika jina la Yesu Kristo.
Whoever has no plot, give him a plot. Whoever has no house, give them a house. Bless them whatever they do. In the name of Jesus Christ, the windows of heaven should be open.
Madirisha ya mbinguni yakakae wazi. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah, hallelujah.
Hallelujah, hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Naamini kuna mtu anatoa sadaka ya shukrani.
I believe there's somebody giving thanksgiving offering.
Hallelujah, Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah, praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Jesus. Jesus. Hallelujah. How excellent is your name, oh Lord.
Hallelujah.
How excellent is your name, oh Lord. How excellent is your name. How excellent is your name. How excellent is your name, oh Lord. How excellent is your name. How excellent is your name. How excellent is your name, oh Lord.
How excellent,
How excellent is your name, oh Lord.
how excellent,
How excellent is your name, oh Lord.
how excellent,
How excellent is your name. How excellent is your name.
excellent.
How excellent is your name, oh Lord.
Oh, how excellent is
How excellent is your name.
how
How excellent is your name.
excellent.
How excellent is your name, oh Lord.
Jina lako,
Jina lako lina nguvu, Yesu.
jina lako,
Jina lako lina nguvu, Yesu.
oh, jina lako,
Jina lako lina nguvu.
jina lako,
Jina lako lina nguvu.
jina,
Jina lako lina nguvu, Yesu.
Yesu, jina lako,
Jina lako lina nguvu.
jina,
Jina lako lina nguvu.
jina lako,
Jina lako lina
yes.
Baba, katika jina la Yesu Kristo,
Father, in the name of Jesus,
hakika jina lako lina nguvu.
surely your name is powerful.
Hakuna jina la kufananisha na jina lako.
No name compared to thee, O God.
Kwa jina lako kila goti linapigwa na kila ulimi unakiri kwamba wewe ni Bwana.
By your name every knee shall bow, and every tongue confesses that you are God.
Pokea sifa na utukufu kwa ajili ya uwepo wako ambao tayari uko hapa.
Receive praise and honor because of your presence already here.
Hakika Mungu tunasema asante.
Surely we say, God, we say thank you.
Asante kwa maana unakwenda kugusa wanao, unakwenda kuwainua, unakwenda kuwafungua, unakwenda kukata kila kamba na kukata kila mnyororo
Thank you because you want to touch your children. You're going to uplift them. You're going to deliver them. You're going to cut every chain and break every Our God is awesome.
Kila siku itwapo leo.
Every day that we know.
Ili mradi umeweza kuamka asubuhi ukiwa mzima,
As long as you wake up in the morning, you're okay.
umeweza kuamka ukiwa hai.
You are still alive.
Nitaendelea kusema hakuna muujiza mkubwa
I continue to say there is no bigger miracle
kama muujiza wa uhai.
like a miracle of life.
Na huwezi kujua kwamba hakuna muujiza mkubwa kama muujiza wa uhai mpaka umepita katika changamoto za afya
And you will not know that there is no greater miracle more than the miracle of life until you pass through a healthy challenges
au umepita katika changamoto za ajali.
or maybe a kind of an accident.
Unakuwa unaona kwamba unapoamka asubuhi wewe ni mzima, unaona kama umepewa lizi ya uzima ya uhai.
When you wake up in the morning, you see you're okay. You'll be given us a new lease of life.
Haleluya!
Hallelujah.
Hebu msherehekee Bwana kwa makofi kwa ajili ya uhai.
Let's appreciate God because of the life.
Haijalishi maisha yako yanafananaje leo, haijalishi unapita katika mapito gani,
It doesn't matter how your life is looking today. It doesn't matter what calamity you're passing through.
lakini ili mradi uko hai, ina maana kuna kesho ya neema iko mbele, na kwenye hiyo kesho ya neema iliyoko mbele utamwona Mungu katika nchi.
But as long as you're alive, it means that tomorrow of greatness is coming. And tomorrow of greatness is in front of you. You will see God in that land.
Mtumishi wa Mungu, karibu.
Someone of God, you're welcome.
Napenda nilete salamu kutoka kwa mtumishi wa Mungu Dr. Dunstan Haule Maboya.
Wanna bring greetings from Dr. T. Maboya.
Nimekuwa nikisema anakuja mpaka sasa nafikiri sitasema tena.
I've been saying it's coming, I'll stop doing that.
Jana tumefiwa na askofu wetu wa Kusini
We lost another bishop from the north,
wa Calvary Assemblies of God, Bishop Mkirima.
from Calvary Assemblies of God, Bishop Nkrumah.
Nafikiri niliwatangazia kama wiki tatu zilizopita.
I announced to you like 3 weeks ago.
Ilikuwa askofu alitakiwa kuja, lakini ikabidi aende Songea
Bishop was supposed to come here to go Songea.
kwa sababu ya changamoto za afya ambayo askofu wetu alikuwa anapitia.
Because of the challenges of health, one of our bishops was passing through.
Lakini imempendeza Bwana atangulie kwa Bwana.
But pleased God for him to go to rest with the Father.
Mwaka huu wachungaji na maaskofu wengi sana wametangulia kwa Bwana
This year, many pastors and bishops have gone to cry
kutoka kwenye dini zote.
from all kinds of religions.
Sidhani kama kuna mwaka ambao umeshapeleka wachungaji na maaskofu kama mwaka 2020.
I do not know if there's a year that has taken many pastors and bishops back to God.
Jana nilikuwa naangalia kwenye Facebook page ya kanisa la Jesus Power, kuna askofu mwingine amefariki wa Dar es Salaam ambaye si wa Calvary lakini ni askofu.
Yesterday I was looking at the page of the scars, Jesus Power. I saw that bishop passed away, not from Calvary.
Kwa hiyo ni kwamba wachungaji na maaskofu mwaka huu wamekufa sana kila mahali duniani.
So in this year, many pastors and bishops have died in their own time diaspora.
Lakini kazi ya Mungu haina makosa, Mungu atabaki kuwa Mungu.
But the work of God still remains good. God shall remain to be God.
Bwana alitoa na Bwana alitwaa, jina la Bwana libarikiwe.
God gave and God took it. Blessed be the name of the Lord.
Kwa hiyo tutazika siku ya Jumatano.
So shall bury on Wednesday.
Endelea kuliweka mbele za Bwana kwa ajili ya safari za wale ambao wataelekea kutoka Tanzania nzima kwenye kuzika,
Continue put it in front of God. For those that shall come out in Tanzania to go and bury a bishop,
watakaokuwa wakielekea Songea.
they'll be going to Songea.
Haleluya.
Hallelujah.
Yesu bado anatawala, bado ameketi kwenye kiti cha enzi.
Jesus continues to reign. He is still seated on the throne.
Tuko katika nyakati za mwisho.
We are in the end time.
Hata kama hutaki kutambua kwamba tuko katika nyakati za mwisho,
Even if you don't recognize you're in the end times,
lakini ni vizuri ukiutune akili yako
but it's very important to tune your mind
na kujua kwamba tuko katika nyakati za mwisho.
to know we are into the end times.
Kwa wewe ambaye ni msomaji wa Biblia na umeweza kujua majira na nyakati zilizoandikwa ndani ya Biblia,
For you who is a Bible scholar, to know the season and time written in the Bible,
utaniunga mkono kwamba ni kipindi cha kuweka mguu wako ukae sawa.
it is a time for you to put your legs right.
Kama mguu wako mmoja ulikuwa upande, basi unatakiwa uhakikishe unauweka sawa, kwa sababu vile vilivyoandikwa kwenye Biblia tunaendelea kuviona kila siku vikijidhihirisha
If your one leg is on the other side, you do not have to be a lukewarm. Because wherever is written in the Bible, we are going to see it happening every day in our daily life.
katika maisha tuliyokuwa nayo. Kwenye Biblia inazungumza kwa habari ya majuma 70.
The Bible talks about the seven seasons, seven seasons.
Na kwa wasomaji wa Biblia wanajua tuko katika lile wiki la 69.
The Bible scholars, we know we're into the Ninth week.
Ina maana tuko katika wiki la mwisho kutokana na unabii wa Daniel.
It means you're into the last week. According to Professor Daniel.
Ina maana tumemaliza zile wiki 69, ambalo hilo ni somo ambalo nafikiri itabidi nililete ili uweze kuelewa jinsi wiki zinavyohesabika.
So we finished the 69 weeks. That is someone I have to bring to now we are counting the weeks.
Sasa tuko katika lile wiki la mwisho, na kuna vitu ambavyo Mungu anasema kwamba tutaviona.
That we are into the last week. There are things that the Bible says we're going to see them.
Tutaona magonjwa yakinyanyuka ya aina tofauti,
We shall see different kinds of sickness arising from here and there.
pamoja na kwamba kweli huko nyuma kumekuwa kuna pandemic zilizopita,
Despite the fact that different pandemics happened before,
lakini bado Mungu anasema tutaendelea kuona magonjwa.
but the Bible, God says you are going to see sickness.
Haleluya!
Hallelujah.
Na kweli tunaona magonjwa yanayonyanyuka katika hichi kizazi chetu.
And it's true, we are seeing sickness arising here and there into our generation.
Mungu ametupa neema ya kuona magonjwa yaliyotengenezwa.
God has given us a grace to see sickness that are made.
Tumeona magonjwa ya HIV ambayo yamejitokeza katika kizazi cha kwetu.
We have seen HIV that have arisen in our generation.
Tunaona magonjwa ya Ebola ambayo na yenyewe ni ya kutengenezwa, tumeyaona kwenye kizazi cha kwetu.
We are seeing Ebola, which a laboratory made in our generation.
Tunaona magonjwa ya hepatitis, ni magonjwa yaliyotengenezwa na tumeyaona kwenye kizazi cha kwetu.
We are seeing hepatitis B. There are also things that are made, and you see it in our generation.
Na leo tunaona magonjwa ya COVID.
And today we are seeing COVID.
Ni vitu ambavyo viliandikwa vitatokea, lakini pia Mungu anasema zitatokea tetemeko za hapa na pale.
There are things that are written that are going to happen, but God says there will be traumas here and there.
Tunaona tetemeko ambazo tayari ziko katika hiki kipindi tu cha miezi 6.
We are seeing traumas already existing. In this season, only 6 months,
Kumekuwa kuna tetemeko za kutisha kwenye nchi za wenzetu.
there are traumas that happen here and there.
Kumekuwa kuna mvua na mafuriko.
There have been floods.
Ukiangalia mvua zinazoendelea katika nchi ya China na India leo,
When you see the rains in India and China today,
maelfu ya watu wamepoteza makazi, watu wanapoteza maisha, watu wanapoteza uhai.
thousands of people have lost their land. People have lost their lives. People have lost their lives.
Ina maana kwamba akili za watu hata haziko tena kwenye hii wanasema phase 2 ya COVID, lakini watu akili yao iko kupambana na mafuriko yanayoendelea.
It means that people's minds, they are not in the first two of COVID. People are fighting against the floods that happen.
Kwa maana kwenye miji mingine mafuriko ya maji yamefika ghorofa ya 3.
Because in other series, the floods of water, they have gone into that flood.
Miji mingine mafuriko ya maji yamefika ghorofa ya 4.
In other series, the floods, they have gone the fourth flood.
Lakini pia tunaona katika yote yanayoendelea, tunaona wale ambao watakuja kuwa watawala katika hichi kipindi cha mwisho, siku chache hapa mbele, tunaona jinsi ambavyo wanapanua ubavu, jinsi ambavyo wanataka kujipanua.
But you see whatever is happening, we are seeing those that are coming on the rule. In the few days to come, we are seeing them expanding. They only want to expand.
Tunamwona tayari Mchina ameshataka kupigana na Mhindi.
We are seeing the Chinese want to fight the Indians.
Wamepigana kule kwenye boda yao, lakini Mhindi naye kasimama kiume, amehakikisha amempiga Mchina mpaka amemtoa.
They fought in the border. But the Indians are standing firm. They are making sure they bring the Chinese and removing them from their land.
Haleluya! Ni kipindi hichi cha COVID, lakini kama haitoshi, Mchina bado amerudi kwa Hong Kong, amemnyang'anya mamlaka yake na utawala.
Hallelujah. Is it time of COVID? It's not sufficient. The Chinese have gone to Hong Kong. He has taken the regime.
Leo Hong Kong ilikuwa ni nchi inayojitegemea, lakini leo ni jimbo kama vile Dodoma na Arusha, tayari amenyang'anywa.
Hong Kong was an independent state, but today it's just a city of Arusha. They already been snatched away.
Dunia inapiga kelele, lakini nguo pamoja na kelele wanazopiga, wana mambo, wana dhoruba kwenye nchi zao.
The whole world is shouting. But despite the world is shouting, there are calamities in the land.
Kuna watu wanakufa na COVID kwenye nchi zao, hawezi kutoka kwenye nchi zao, wakaja wakapambana na Mchina anaponyang'anya Hong Kong.
There are people dying with COVID in the land. They can't come out the series to come and fight the Chinese.
Hong Kong wiki hii imeondoka.
Hong Kong has left.
Leo Hong Kong ni jiji la China, sio nchi ya kibiashara iliyokuwa inajisimamia.
Our country is the city of China. It's not an independent state that was standing before.
Lakini Mchina hajaachia hapo, bado anataka kumpiga Mtaiwan.
But the Chinese have not left that. Now they want to meet in Taiwan.
Taiwan naye amekwenda Marekani, amenunua vifaa vya jeshi kwamba ukija tuko tayari kupigana.
Taiwan have bought ammunition from America. If you come, we shall fight with you.
Biblia inasema vita vya hapa na pale.
The Bible says war here and there.
Haijatosha, tayari anamtishia Mtaiwan.
He wants to scare Taiwan.
Jana Mchina ameingia Russia, anataka kumnyang'anya kisiwa, anamwambia hicho kisiwa ni cha kwetu.
Yesterday the Chinese are going to Russia. He wants to take the island. He said that island is ours.
Tayari ni vurugu kila mahali.
It is problems here and there.
Biblia inasema utakapoona mambo haya, tu
The Bible says, when you see the
Wananchi wote wameshapewa chip.
All of them have been given a microchip.
Hakuna Mswedish leo ambaye hana chip.
There is no Swedish that does not have a chip.
Ukitaka kununua chochote Sweden, ni mkono wako unaweka, mlango unafunguka.
If you want to buy it from Sweden, you put your hand there, the door opens.
Ni mkono wako unaweka, unapita airport, ndio passport.
If your hand you put, you pass in the airport, the passport.
Ndio mkono wako unaweka, unanunua soda kwenye zile nani za soda na supermarket.
If your hands you put, you buy a soda in the supermarket.
Yaani kila kitu kinalipiwa na mkono.
Everything you pay by the hand.
Mkono wako unapoweka ndio passport yako.
When you put your hand, is your passport.
Na Uingereza nao wametangaza kwamba kuanzia mwezi ujao kwa ajili ya kuwafuatilia watu wa COVID na Waingereza wote lazima wawe na chip.
In Europe, in England, it was announced from next month to follow common people and the English people, they must have a chip.
Haleluya.
Hallelujah.
Unataka Mungu akuonyeshe nini tena?
What do you want God to show you again?
Haleluya.
Hallelujah.
Tuko katika dakika za mwisho.
We are in the last days.
Ni saa ya kumgeukia Bwana.
It's a time to turn to God.
Ni saa ya kujua ahadi za Bwana katika maisha yako.
It's a time to the promises of God into your life.
Lakini Biblia inatuambia kwamba mambo haya yatatokea baada ya katika ile miaka 3.5 ya kwanza ya dhiki kuu.
But the Bible says, all the things they shall happen in the 3.5 years of the Great Tribulation. We are not reached there.
Hatujafika huko. Ina maana kama kanisa, Biblia inasema anayemzuia mpinga Kristo asifanye kazi ni kanisa.
If the church, the Bible says, what was stopping the Antichrist not to work for, it is the church.
Ni kanisa ndio utakayezuia kwa maombi yako, utakayezuia usipigwe chapa kabla ya wakati.
It's the church will stop it by your prayer. That will stop it. Not be put a mark of the beast.
Ni wewe kama kanisa utakayezuia usiingie kwenye teso lolote la makandamizo kabla wakati haujafika na saa haijafika, kwa maana Bwana alikwisha tuahidi kwamba tarumbeta italia, parapanda italia, tutakwenda kumlaki Bwana mawinguni, na hapo ndipo yatakapokuja yale mateso makuu, parapanda italia.
It's you as the church will stop. Not to enter into any affliction before the due time comes. And the time comes because God promised us the trumpet shall sound, the trumpet shall sound, we shall go and see Jesus on the clouds. And that's when shall come the great tribulation. The trumpet not yet sounded.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo hichi kinachofanyika ni vuguvugu, na katika hili vuguvugu, kanisa likilala, uharibifu utaingia.
So whatever is happening is just something. Into this preparation, the church was a destruction will come.
Umeanza kule, lakini tukicheza utafika mpaka huku kwetu, lakini si kusudi la Bwana.
There's something there. But if you play around, it shall come into us. But it's not the intention of God.
Na Bwana anasema kwa maombi ya kanisa yatamzuia mpinga Kristo, kwa maana mpinga Kristo hana nguvu juu ya kanisa.
And God says, by the prayer of the church, we will stop the Antichrist. Because the Antichrist, he has no power over the church.
Unaweza ukasema mpinga Kristo bado hajaja.
You may say the Antichrist is not here.
Paulo alisema hata sasa.
Paul said, even now, when Paul was writing the epistle, he said, even now, the Antichrist spirit is working.
Wakati Paulo anaandika waraka alisema hata sasa roho ya mpinga Kristo imekwisha anza kazi.
It hasn't begun today.
Haijaanza leo, imeanza muda mrefu, lakini Bwana anategemea kwamba kanisa litasimama liweze kuizuia hiyo nguvu, ili hiyo nguvu itende kazi wakati sisi tumeondoka.
It began a long time. But God is expecting the church to stand, to stop the power, for that power to work when we have all left.
Haleluya.
Hallelujah.
Muulize jirani yako, una mpango wa kuondoka?
Ask your neighbor, do you have a plan to leave?
Haleluya.
Hallelujah.
Usije ukaachwa na Bwana.
Let God not leave you.
Haleluya.
Hallelujah.
Yaani parapanda isije ikalia eti wewe umeachwa.
When the trumpet sounds, for you to be left behind, it will be a shame.
Itakuwa ni aibu, itakuwa ni kilio na kusaga meno.
It will be a cry and crying the teeth.
Unasema kwamba umeokoka na huku umeachwa na Bwana Yesu.
You say you're born again and you've been left by Jesus.
Ule wimbo anaoimba Mtume Maboya, hebu hakikisha unauimba kila siku.
And there is a song that Bishop Maboya sings. Make sure you sing it every day.
Nisije nikaachwa na waovu na huku ninasema nimeokoka.
Not be left to the evil people. And I'm saying I'm born again.
Nitalia sana mimi nikikutwa na Bwana Yesu kwamba siko tayari.
I shall cry alone. When Jesus has left me, I'm not ready.
Haleluya.
Hallelujah.
Ninazungumza kwa habari ya hakuna atakayesimama mbele yako siku zote za maisha yako.
I'm talking about nobody shall stand in front of you all the days of your life.
Haleluya.
Hallelujah.
Yaani hiyo ni ahadi ya Bwana.
That's the promise of God.
Inaweza mashaka yakaingia, inaweza ukawa una hofu ndani yako kutokana na dhoruba unazopitia, kutokana na majaribu unayopitia, kutokana na mateso unayopitia.
Maybe doubt can come inside you. Maybe you have fear inside you. Because of different calamities you're facing. Because of different trials you're passing through. Because of different afflictions you're passing through.
Lakini hata kama kuna majaribu ya namna gani, hata kama kuna mateso ya namna gani, ndani yako unatakiwa unapolala na kuamka ujue kwamba wewe ni simba na wewe sio kondoo.
But despite the trials that are passing through, even if problems are here and there, inside your support, when you sleep and wake up, you should know you're a lion and you're not a lamb.
Ninajua tunaitwa kondoo, lakini tumembeba simba wa kabila la Yuda.
You know we are called a lamb, but you carry the lion who is the tribe of Judah.
Bwana Yesu alipokuja duniani alikuja kama mwanakondoo, lakini alipofufuka kaburini hakufufuka kama mwanakondoo, alifufuka kama simba wa kabila la Yuda.
Jesus, when he left the world, he came like a lamb. But when he resurrected from the grave, he not resurrected the lamb. He resurrected like the lion of tribe of Judah.
Na huyo simba wa kabila la Yuda ndio tuliyembeba huku ndani, ndio anayenguruma huku ndani, ndio anayepigana huku ndani.
And that lion of tribe of Judah is the one that carried inside. He's the one roaring inside us. He's the one fighting inside us.
Sio wewe unayeishi, bali ni Kristo ndani yako.
It's not you living, but Christ inside you.
Yuko simba
Through different trials.
Nilipita kwenye mapito magumu kwa miaka 14.
I passed through their hard trials for 14 years.
Hayakuwa marahisi.
They were not easy.
Vilikuwa ni vipindi vigumu.
There were some hard situations.
Na nilikuwa nikiona giza.
And I was seeing only darkness.
Nilikuwa sijui kwamba mtu anaweza kucheka.
I don't know somebody can also laugh.
Nilikuwa nikiona mtu anacheka, naona kwamba labda anajifanyisha.
When I see someone laughing, I see when someone is just playing around.
Kwa sababu ndani yangu niliamini kwamba hakuna kucheka duniani, hakuna kufurahi duniani.
Because instantly I believe there is no laughing in the world. Nobody could be happy.
Kwa hiyo hata nikiona watu wenye furaha ya kweli, niliona kama wanajifanyisha.
When I see the true happiness, I saw they were just playing.
Ilikuwa ni miaka 14 ya giza, na katika miaka hiyo 14 sikuwa na kunitia moyo kama mimi ninavyokutia moyo leo.
14 years of darkness. 14 years. Nobody was to encourage me. Just like I'm encouraging you.
Katika hiyo miaka 14 nilijaribu kujiua mara 6.
In those 14 years, I tried to kill myself 6 times.
Haleluya. Na kuna wakati, kuna siku nilipoteza fahamu siku 3.
Hallelujah. There's one day I lost my insanity for 3 days.
Lakini Mungu alikuwa na kusudi na mimi.
But God had a plan for me.
Sikujua kuna furaha ya kweli.
I don't know the truth happened.
Lakini leo nikikaa, hata nikiwa nyumbani, ninapokuwa mwenyewe nyumbani kwangu, ninapokuwa mwenyewe chumbani kwangu, ninaweza kucheka mpaka nikapaliwa.
But today, when I'm at home, when I'm at alone, when I'm alone in my bedroom, I can laugh until I felt anymore.
Ninaweza nikaangalia kitu ambacho miaka hiyo niliyokuwa nikipita kwenye mapito isingeweza kugusa moyo wangu.
I can look at something. Those years, I was perfect trials. I couldn't be able to touch my heart.
Lakini leo nikiona kichekesho, ninakiona kichekesho kama kichekesho, ninaweza nikakaa nikacheka hata kama niko peke yangu.
But today when I see a comic, I see a joke, and I see the joke. I can sit down. I can laugh, even if I'm alone.
Kwa sababu gani?
Why is this so?
Kuna majira na nyakati.
There are seasons and time.
Mwambie jirani yako, kuna majira na nyakati.
Tell your neighbor, there are seasons and time.
Huzuni uliyokuwa nayo leo ni furaha ya kesho.
The sorrows you have today is the joy of tomorrow.
Mahali uliko lazima utavuka.
The place you are, you will cross over.
Haleluya.
Hallelujah.
Unajua wakati wa kipindi cha COVID ni kipindi nimecheka kuliko vipindi vingine vyovyote kwenye maisha yangu.
In the time of COVID, in the time of laugh, more than any other time in my life,
Nilikuwa nikiangalia zile clips zinazorushwa.
I was looking, the different clips people are throwing over the Facebook.
Kuna dada moja walikuwa wanamrusha amekaa kwenye kochi, amevaa amejifunika plastiki, ni macho tu yanaonekana amejikunyata, yaani yuko ndani ya plastiki bag.
There's one lady, she was sitting on the couch. She was putting on a plastic. It's on the eyes of the sea. She's inside a plastic bag.
Ni macho tu unamuona amejikunyata kwenye kochi.
You only see the eye. She was just there.
Kwa kweli nilikuwa nikiziona hizo clip nacheka.
Whenever you see the clip, I used to laugh.
Kuna clip nyingine tena, kuna baba analia, alafu mtu amesimama pembeni anamuuliza unalia nini?
There's another clip. There's one man crying. And someone is sitting beside him. He's asking, why are you crying?
Anamwambia ninaogopa corona.
He said, I'm fearing Corona.
Anamuuliza kwani hii dunia ni ya kwako?
And he said, is this world yours?
Haleluya.
Hallelujah.
Kuna clip nyingine tena, hiyo ndio nilicheka.
Another clip again.
Hata sasa hivi nikifungua kwenye simu yangu nitacheka, ya baba mwingine wa Uganda ambaye na mwenyewe naye analia.
Even right now they open it and laugh again. There's one man of Uganda. He's also crying.
Anaulizwa unalia nini?
They ask him, what are you crying for?
Anasema yani ninakwenda kufa na ugonjwa wakati hata passport sina.
He said, I'm going to die with sickness. Yet I have no passport.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwamba hana passport, huko China hajaenda, huko Ulaya hajaenda, lakini yuko Tanzania ananawa mikono.
They have no passport. They have not gone to China. I've never gone to Europe. But he's in Uganda. He said, wash your hands.
Oh, haleluya. Yani ilikuwa ni vichekesho.
Hallelujah. It was just a laughing stock.
Na aliyemaliza yote ni yule Mwingereza aliyetengeneza mpira akaweka na oxygen ndani.
And the only finished everything is the Englishman. He made the ball. He put oxygen inside it.
Ametoka anaenda supermarket, yuko ndani ya mpira.
He was to the supermarket. He's inside the ball.
Yaani yeye ameingia ndani ya mpira, alafu ni mpira ambao ni transparent, yaani anaweza kuona na wewe unamuona.
He's inside the ball. It's a transparent ball. You can see and you can see him.
Sasa ameingia kwenye supermarket ya Uingereza, wale wauzaji wanasema ni nini hichi?
He entered the supermarket in England. The seller, they said, what is it?
Ni nini hichi?
What is it?
Anasema nipeni hiyo, nipeni hiyo.
He said, give me that, give me that.
Yuko ndani ya mpira.
He's inside the ball.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni vitu ambavyo miaka ile vingekutana na mimi
There are things that in those years, if they are to meet with me, they will not make me laugh.
visingenichekesha. Haleluya.
Hallelujah.
Furaha ni tunda la Roho.
Joy is a fruit of the Spirit.
Mapito na mateso yanapokuwa mengi, hata kikipita kichekesho cha namna gani,
Trials and temptations, if they come along, even if any kind of joke passes in front of you, you will not see it as a laughing stock.
hautaona kichekesho. Wakati watu wengine wanacheka, wewe unaangalia tu, alafu unajiuliza hivi wanacheka nini?
When others are laughing, for you are looking just and ask, why are they laughing at?
Wanacheka manake kuna kichekesho.
They're laughing because it's something of a joke.
Furaha ni tunda la Roho.
And happiness is the fruit of the Spirit.
Haleluya. Mapito yapo, lakini pamoja na mapito tunayopita, anasema hakuna atakayesimama mbele yako
Trials are there. But if when trials are passing through, he said, nobody that shall stand Your name.
Kwa maana wewe ulikufa siku nyingi, inaweza ikawa hujui, lakini Biblia ninayosoma inaniambia ulishakufa na ukafufuka, na ulipofufuka sio wewe tena, bali ni Kristo ndani yako.
Because you died a long time ago. Maybe you don't know. But the Bible that the read says, he said you died and you resurrected. And you resurrected. It's not you living, but Christ is in you.
Kwa hiyo wakitafuta kukata jina lako, hawawezi kukata jina lako, kwa maana sio wewe unaishi, bali ni Kristo aliyoko ndani yako.
When they look for you, they can't cut your name. Because not you live, but Christ inside you.
Kwa hiyo nataka nikwambie, usiogope kwenye changamoto unazozipitia.
I want to tell you, don't fear in the challenges that you're passing through.
Wiki iliyopita nilikwambia hivi, nikakwambia katika mapito unayopita, unapoonewa na wachawi, unapoonewa na waganga, usifike mahala ukasema wamenipiga.
Last week, I told you this. Saying the affliction of passing through. When witches are tormenting you, when the witches are tormenting you, don't reach a moment and say, beaten me.
Haleluya!
Hallelujah.
Usiwatangazie ushindi, hata kama ni kweli umeingia kwenye vita, uko kwenye ile ring tayari mnapigana ngumi na umepigwa uko pale chini.
Don't declare victory over them. Even if it's true, you have entered the battle, you're in the ring, you're fighting with them, and you've been beaten down.
Haleluya!
Hallelujah.
Hata unapokuwa uko pale chini, usiseme wamenipiga.
When you're down there, don't say beaten me.
Wewe ukiwa pale chini, chukua kombora lako litupe, lakini usikubali wafurahi kwamba wamekuangusha chini.
When you're down there, take your throne. Don't accept to be a joint to the throne you down.
Haleluya!
Hallelujah.
Niliwapa mfano wakati ninasoma.
I give an example as I was in school.
Niliwaambia wiki iliyopita kwamba katika watoto waliokuwa watukutu,
I told you last week, among the children that were so stubborn, I was one of them.
na mimi nilikuwa mmoja wao. Unajua ni maandiko tu.
You know the scripture.
Biblia inasema ukiwa baridi kuwa baridi, ukiwa moto kuwa moto.
The Bible says, if you're a lukewarm, be a lukewarm.
Kwa hiyo ukiwa kwenye kambi hii, ukiwa baridi kuwa baridi, ukiwa moto kuwa moto, lakini usiwe vuguvugu.
If you are in lukewarm, stay in lukewarm. If you are hot, just want to be hot. But don't be a lukewarm.
Haleluya!
Hallelujah.
Wakati kila siku natoroka shule, kwa sababu hakuna siku ambayo nilikuwa sitoroki shule.
Every day when I was escaping from school, because there was no day I never used to escape from school.
Sikuwa ninaenda sehemu mbaya, lakini kutoroka kwenda kunywa chai ya saa 4 ilikuwa ni lazima nitoroke kwenda kunywa chai,
I was not going anywhere. But escaping to go and take the 10 a.m. at tea, I had to escape to go and take the tea.
na nikirudi ilikuwa tunachapwa.
When I get back, we became.
Na wakati tunachapwa, mwalimu amekamata ule mswaki wake,
When we were being caned by the sticks,
assembly mbele ya shule nzima.
to the entire assembly, hallelujah, I've lived to give the joy that pastor, that teacher that I know teachers are here, but in your school, there are different kind of students.
Haleluya! Sikuwahi kumpa furaha yule mwalimu kwamba ameshinda. Najua walimu mko hapa, lakini hata kwenye shule zenu kuna watoto wa aina tofauti, na lazima ujue jinsi ya kuchukuliana nao.
You must know how to go with them.
Nilikuwa nikinyosha mkono, ninakunyoshea namna hii, tandika fimbo zako 6, ukimaliza pita mbele na mimi nipite mbele.
I used to raise my hand. I raised like this. You get your 6 rocks. After finishing with me, I will go and fall down and look at my hand.
Nitakwenda kuinama na kuangalia mkono wangu. Nikishafika darasani nimeketi kwenye kiti, lakini sikuwahi kumpa furaha ajue kwamba nimemkomesha Cormack leo.
When I go into the class, sit down. But I never give them the joy to know that I've gained God today.
Nilikuwa akichapa ninamwacha achape, chapa mpaka umemaliza, nitakwenda kulilia mbele.
I'll let her cane me. You cane until you finish. I'll go and cry all the way.
Usimwonyeshe anayekukandamiza kwamba amekukandamiza, kwa maana atatafuta mshale wa pili akumalizie na kukuulia hapo chini.
Don't show the people oppressing you that he has oppressed you. Because he looked for the second way to finish you.
Biblia inasema kuna msemo unasema survival for the fittest.
There's something called survival for the future.
Hallelujah.
Hallelujah.
Lazima uwe aggressive.
You must be aggressive.
Nilikuwa niko aggressive kabla sijaokoka.
I was aggressive before I got born again.
Na nilipookoka, aggressiveness ile ile nimeitoa kwenye ufalme huu, nimeingiza kwenye ufalme huu.
When I got born again, the same aggressiveness I put in this kingdom. I put in this kingdom.
Ukorofi ule ule, ukorofi ule ule uliokuwa kwenye damu na nyama, nimeutoa kwenye damu na nyama.
The same stubbornness that was in flesh and blood, I removed from the flesh and blood.
Kwa maana leo nimeokoka, vile vitu nilivyokuwa navifanya katika damu na nyama leo siwezi kuvifanya, lakini ninavipigana katika ulimwengu wa roho.
Today I'm born again. The things that I was doing in flesh and blood, today I can't do them. But I fight with them in the spiritual realm.
Vita viko pale pale, sijawahi kuviacha vita, lakini nimevitoa kwenye ufalme wa damu na nyama, nimeviingiza katika ufalme wa ulimwengu wa roho.
Our battles are still there. I've never lost the battle, but I've removed them from the flesh and blood. I've shifted it into the spiritual realm.
Haleluya.
Hallelujah.
Unajua mimi wakati nikiwa nasoma, unajua mimi nimeolewa nikiwa mdogo sana.
You know, when I was still studying, I got married when I was a young age.
Nimemaliza form 4 kabla matokeo hayajatoka, mimi nimeshaolewa.
I finished form 4 before the results came out, I was married.
Kwa hiyo sasa utundu wangu wote niliufanya kipindi nikiwa shule.
So all my stubbornness, I did it when I was in school.
Nakumbuka siku moja Tulikorofishana tu huko shule,
I remember one day, We had a misunderstanding.
tukangojeana barabarani.
We waited for each other on the road.
Unajua Arusha Meru iko katikati ya jiji la Arusha.
You know, Arusha Meru is in the middle of Arusha City.
Yaani mimi ni Mwarusha kabisa, pamoja na kwamba natoka Mbeya, kwa sababu toka darasa la kwanza nimesoma hapa.
I'm an Arusha person because from primary one I studied from here.
Haleluya.
Hallelujah.
Yaani tumetoka shule tukaanza vita,
We came out from school. We began fighting.
tukapigana.
We fought.
Zamani walikuwa wanaita Mount Meru Benki, sasa hivi ni CRDB.
This is called the Mount Meru Bank. Right now it's CRDB.
Sasa hivi kuna taa za magari.
Today we are at 4 p.m.
Saa 10 mchana hakuna gari linaweza kupita.
No car could pass.
Jennifer yuko katikati ya barabara, wanapigana ngumi.
Jennifer was in the middle of the road. We were fighting.
Wakati nikiwa nasoma, ulikuwezi kusema na mimi maneno mawili, sija kupiga ngumi.
When I was studying, you could not speak with 2 words if I have not given you a blow.
Lakini ngumi zile leo nimezileta katika ufalme wa Bwana.
But the same blow, today I brought them in the spiritual realm.
Ina maana kwamba vile vita ambavyo tulikuwa tunavipigana katika ulimwengu wa damu na nyama, vita hivyo hivyo leo Bwana anasema hakuna atakayesimama mbele yako siku zote za maisha yako.
It means the fight that we are fighting in flesh and blood, the same fight, God is saying, nobody shall stand in front of you all the days of your life.
Simama na uwe hodari, uwe na moyo wa ushujaa mpaka utakapokwisha kuwaangamiza.
Stand and be courageous, courageously, until you finish, to finish all of them.
Haleluya.
Hallelujah.
Unajua Bwana anasema nini?
You know what God says?
Anasema mataifa haya yaliyoko mbele yako nitayaondoa kidogo kidogo, ili pasitokee wanyama wakali ambao watakuangamiza.
He said, this nation that are in front of you, I shall remove them slowly by slowly, so that there can be no devouring lions that shall finish you.
Ina maana yale mataifa yaliyoko mbele yako, anachotaka kukifanya Bwana anayapangua kidogo kidogo, lakini ili aweze kuyapangua anasema wewe ndio utakayewaangamiza.
It means those nations that are in front of you, what God wants to do to you, he removes slowly by slowly, but for him to remove them, he said, you that shall destroy them.
Anasema nitapita mbele yako kama moto ulao.
He said, I shall go before you like a devouring fire.
I will pass through like a devouring fire.
Nitapita mbele kama moto ulao.
Ina maana Mungu yuko tayari, lakini wa kuachilia ule moto wa kuteketeza ni wewe pamoja na mimi.
It means God is ready for it to release the devouring fire. It is you and I.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema nitaondoa, kwa sababu wewe pasipo yeye hufanyi kitu chochote.
He said, I shall move because you, without him, you can't do anything.
Anasema pasipo mimi ninyi hamwezi chochote.
He said, without me, you cannot do anything.
Ina maana Mungu akikuangalia, anachokitaka kutoka kwako, anataka usimame.
It means when God looks at you, what he wants from you, he wants you to stand.
Anajua nguvu ni ya kwake, anajua uwezo ni wa kwake, anataka wewe usimame.
He knows the power is his. He knows the authority is his. He wants you to stand. When you stand, in the same power gives out.
Unaposimama ndio ile nguvu inatoka ndani, inaanza kupangarua yale mataifa ambayo ni majaribu na vitu vigumu ambavyo wewe unavipitia leo.
You start removing those nations, the nations and trials and hard things that you are passing today in your life.
Anasema wewe uwe hodari.
He says, you be courageous.
Mungu hatakupa uhodari hata ukifunga na kuomba namna gani.
God will not give you courage. Even if you pray and fast, hallelujah.
Haleluya. Mungu, ili wewe uweze kuwa hodari, ni wewe unaamua kwamba mimi nitakuwa hodari, mimi nitasimama, mimi nitapigana, mimi hakuna atakayesimama.
God, for you to be courageous, it's for you to decide that today I'll be courageous. I will stand. I will fight. No one shall stand.
Huu ugonjwa ulioko mbele yangu, haya majaribu yaliyoko mbele yangu, nitapigana, kwa maana ninajua Bwana ameniahidi kwamba sitakufa.
The sickness in front of me, trials in front of me, I shall fight. Because I know God has promised I shall not die.
Anasema atakuwa na mimi mpaka mwisho wa dahari.
He said, shall be with me in the end of days.
Ina maana kama Bwana yuko na mimi, hata nikifunga sitakufa, hata nikiomba nikamwaga machozi ya damu kama yale ya Bwana Yesu, sitakufa.
It is God is with me. If I fast, I shall not die. Even if I pray, I shall cry the tears of blood. Just like Jesus, I shall not die.
Siku moja nilikuwa niko Hong Kong, wakati naingia
One day I was in Hong Kong. When I was entering,
nikakutana na usumbufu airport
I met some disturbance in the airport.
ambao ukasababisha hasira ya Roho Mtakatifu ikawaka ndani.
The anger of Holy Spirit came inside me.
Kwanza pale pale airport nimekasirika, nimekasirika mpaka natetemeka, mpaka wananiuliza wale maskari, kwani kuna nini?
Exactly at the airport, I was so angry. I was angry until I was shaking. The policeman asked, what's wrong? I was so angry.
Nimekasirika. Sidhani kwamba nilishawahi kukasirika katika maisha yangu kama nilivyokasirika hiyo siku kwenye airport ya Hong Kong.
I felt it I've been angry in my life. Like I was angry at the airport of Hong Kong.
Nimetoka nimeenda hotelini.
I went to a hotel.
Nimeenda hotelini nikamwambia Mungu, Mungu, nilikuwa ninasoma habari za Yona wa Ninawi.
When I reached the hotel, I told God, God, I was reading about Jonah of Nineveh.
Sikuwa ninajua kwa nini Yona alikasirikia watu wa Ninawi.
I did not know why Jonah, he was angry for Nineveh.
Lakini leo hii taifa la Hong Kong ninashusha moto.
But today, this Hong Kong, I'm sending fire. I send fire on them.
Ninashusha moto kwa viongozi wake, kwa majeshi yake, kwa serikali yake.
All the leaders, all the army, with their armies.
Ninaliteketeza hili taifa.
I destroy the nation of Hong Kong.
Niliomba mpaka nikawa ninasikia asidi inatoka kwenye mwili.
I prayed until I was feeling acid falling instantly.
Siku ya kwanza sijaweza kwenda mjini kwenda kufanya shopping iliyokuwa nayo.
The first day, I got to able to go to the city to do my shopping.
Siku ya pili nikawa nimeongea na
The second day, Like the drug dealers, I'll fight with them.
Nitapambana nao. Unajua nilipambana nao.
You know, I fought with them.
Niliomba sikula, sijafunga lakini sili.
I was not fasting, but I was eating.
Sijafunga lakini sinywi maji.
I was not fasting, I was not taking water.
Wale waliokuwako kwa wale mabroka wanaotutembeza wananiambia, Jennifer, mbona watu wote wanafanyia hivyo?
The brokers that take us around, they tell me, Jennifer, how God else people do that?
Nikawaambia mimi sio watu wote, watu wote ni wao, lakini ili mradi walinigusa mimi, ili mradi wamenionea mimi, nitapambana kuanzia rais wao mpaka kiongozi wa mwisho chini.
I said, I am not all other people. Others are other people. But as long as they touched me, as long as they tormented me, I'll fight from the president until the last leader.
Wakati ninatoka airport, nikakuta ile sehemu ambayo ndio wanafanya ukaguzi imepigwa red tape.
When I was leaving the airport, I was placed at the immigration area. They put the red tape.
Haleluya.
Hallelujah.
Naongea kitu cha kweli.
I'm speaking a true story.
Juzi nilivyokuwa naona kitu Hong Kong inafanya, nikarudi kwenye magoti.
When I was seeing what was in Hong Kong, I went back to my knees.
Nikamwambia Mungu, nimelisamehe taifa la Hong Kong.
I said, God, I forgave the nation of Hong Kong.
Nimesamehe kwa yale waliofanya.
I forgave them for what they did to me.
Nataka nikwambie, wewe sio mdogo.
I want to tell you, you're not small.
Unaweza kupigana vita hata na serikali.
You can fight a battle, even the government.
Unaweza kupigana vita na chochote kinachosimama mbele yako.
You can fight a battle with everything that stands in front of you.
Biblia inaniambia nimekupa nguvu na mamlaka ya kuangusha falme, ya kuangusha mamlaka na vitu vyote vinavyokwenda kinyume na elimu ya Kristo.
The Bible says, I've given you power and authority of bringing down kingdom, of bringing down authority, and everything that goes against the doctrine of Jesus.
Wewe sio mtu mdogo Bwana.
You are not a small person.
Unaweza ukajiona ni mtu mdogo, lakini nataka nikwambie wewe sio mtu mdogo.
You may see yourself as small, but I want to tell you, not somebody small.
Hata kama unaonewa, hata kama unakanyagiwa hapo chini, hebu fika mahala pa kukataa.
Even if somebody tormenting you, somebody oppressing you down, you must reach a moment to refuse.
Kuokoka sio kuwa mjinga. Fika mahala pa kukataa kukanyagiwa hapo chini.
Getting born again is not foolishness. You must reach what to refuse, but what to step of you.
Jua mamlaka ambayo Bwana ameweka ndani yako.
You should know authority that God has put inside you.
Kuna mamlaka ambayo Mungu ameweka ndani yako.
There's authority God has put inside you.
Anasema nimekupa mamlaka ya kukanyaga nyoka, ya kukanyaga nge na nguvu zote za yule adui.
He said, given authority on trampling snakes, on trampling scorpions, and every evil power.
Anasema kila ufalme, kila mamlaka, kila usultani nimekupa mamlaka.
It's every kingdom, every authority, every kingship. I've given authority.
Wewe hujajua mamlaka ulionayo.
You don't know the authority that you have.
Ungejua mamlaka ulionayo, ungekataa kuonewa bila sababu.
If you know the authority that you have, you refuse people to oppress you.
Ungejua mamlaka uliokuwa nayo, ungekataa kukanyagiwa hapo chini.
If you know the authority that you have, you refuse people oppressing you.
Ungejua mamlaka ulionayo, usingetukanwa bila sababu.
If you know the authority that you have, you could not be insulted anyhow.
Biblia inasema chumvi ikipoteza ladha itakanyagwa na kutupwa nje.
The Bible says, when the salt loses its taste, it will be trampled and be thrown out.
Hujapoteza ladha bado.
You have not lost your taste.
Wewe ni mwana wa Mungu.
You're the child of God.
Hata kama unajiona ni mtu wa kawaida, hata kama kwenye pochi huna hata senti 5, hata kama benki huna hata account, nataka nikwambie umechaguliwa na Bwana.
Even if you see that somebody who's common, even if in your pocket you have no money, even if in your bank you have no account, I want you to be chosen by God.
Nataka nikwambie wewe ni mteule wa Bwana.
I want to tell you you're the chosen of God.
Nataka nikwambie anakuwazia yaliyo mema.
He thinks good about you.
Nataka nikwambie kwamba Bwana Yesu alipokuwa duniani alikuwa kondoo, lakini alipotoka msalabani alitoka akiwa simba wa kabila la Yuda, na huyo ndio uliombeba.
I want to tell Jesus, when he was on the world, he was a lamb. But when he came out of the cross, he came like a lion of the lion of Judah. And he's the one you're carrying.
Umembeba simba wa kabila la Yuda.
You're carrying the lion of the tribe of Judah.
Tofauti iliyoko, vita tunavyopigana leo si katika damu na nyama.
The difference is, the battle fight is not upon flesh and blood.
Haleluya!
Hallelujah.
Kama tuliweza kuvipigana vita tukiwa hatujaokoka, wakati ninakunywa pombe, wakati nimekaa baa, hata meza ya pembeni isiyonihusu, nikiona kuna ugomvi natamani nichukue chupa nikupige nayo.
If you're able to fight the battle, when I was born again, when I was an alcoholic, when I was in the bar, even the next table that was not, when I saw someone fighting, I would desire to buy that fight.
Haleluya!
Hallelujah.
Wewe sio mtu dhaifu.
You're not a weak person.
Biblia inasema aliye dhaifu aseme nini?
They will say the weak say that they're strong.
Anataka nisikie jibu kutoka kwako. Biblia inasema aliye dhaifu aseme nini?
They will say the weak say strong.
Asijasikia bado, nataka nisikie.
I want to hear it.
Aliye dhaifu aseme nini?
Whoever is weak say,
Aliye maskini aseme nini?
the poor say, hallelujah.
Haleluya! Ina maana badilisha kuona kwako, badilisha kusema kwako.
You must change the way you see things. You must change the way you speak.
Hicho kizuizi kinachokuzuia wewe usifike kwenye hatima yako.
That is blockade that is stopping you not to reach your destiny.
Nataka nikwambie, lazima ukasirike,
I want to tell you, you have to get We prayed here.
siku za nyuma kwenye ibada ya 4,
Some prayers in the fourth service.
kwenye ile Isaya 59, tukawa tunavunja, tunapiga mishale ya moto juu ya vizuizi vyote vilivyosimama.
In Isaiah 59, we were throwing the arrows of fire upon every blockade that was standing.
Wakati tunapiga mishale hapa ndani ya kanisa,
When we are throwing those arrows here, church,
katika wale walioko kwenye ibada, kule nyumbani alikokuwa, kuna mtu akajisikia amepigwa na mshale kwenye ubavu, akasema ninasikia kama nimepigwa na mshale.
for those that were in the service, at home, where you are, somebody felt an arrow piercing the back. He said, I hear like I'm being pierced by an arrow.
Wakatoka wakamkimbiza Mount Meru.
They took them to Mount Meru.
Alipofika Mount Meru amekufa.
When they reached at Mount Meru, he died.
Unajua yule mtu hata hivi ninavyoongea ananiangalia na mtazamo.
You know, that's somebody. And even if anyone is looking at me right now, he called me.
Akanipigia simu akaniambia, sasa mchungaji, ni sisi tumeua.
He said, Pastor, it is us who have killed.
Nikamwambia umeuaje?
He said, how have you killed?
Wewe ulikuwa unapiga mshale.
For you are throwing the arrows.
Maana kuna watu ambao walikuwa wamezuia nyumba yake.
Because there are people that are stopping the house.
Unajenga nyumba haishi.
He has built the house without finishing.
Haleluya. Ina maana leo kwenye ibada ya kwanza, yule mama mwenye watoto watatu, mwenye mapacha watatu, mume wake alisimamishwa kazi.
It means that the first service, the mama of three kids, with the three triplets, the husband lost his job.
Hii juzi wakati watu wanasema mpunguzwa kazi, mwezi wa pili
When people have been laid off recently, in February, she came into the Bikoba.
akaja kwenye vikoba akachukua mkopo.
She took a loan.
Hela zilikuwa kidogo, lakini Mungu wa maongezeko akaziongeza hela.
The money was little, but God of increase increased money.
Na leo tunavyoongea, katika kipindi cha miezi mitatu, leo ametoa sadaka ya shukrani, ameingia kwenye nyumba yake.
Today as we speak, in the season of 3 months, today she has given thanksgiving offering. She has entered the house.
Mama anayeuza sabuni, lakini huyu mama hajawahi kukosa Morning Glory.
A mama who sells soap. But this woman, she has never missed morning glory.
Pamoja na kwamba ana vichanga vitatu, kila asubuhi yuko ndani ya nyumba ya Bwana.
Despite that she has three children. Every morning, she's inside the house of God.
Tunaomba na yeye kwenye Morning Glory.
We are praying with her in morning glory.
Leo anatembeza sabuni, anauza sabuni ya kutembeza, lakini ameingia kwenye nyumba yake.
Today she's selling soap. She's selling soap by retail. And she has entered the house.
Lakini yuko meneja hapa, yuko mtu mwenye kampuni hapa, hajaweza kununua kiwanja, hajaweza kununua nyumba.
But there's a manager here. There is somebody who has a company here. They able to buy a plot. They have not been able to buy a house.
Ina maana ni saa ya kuachilia mishale ya moto juu ya hicho kinachokuzuia.
It means the time to release the arrows of fire upon whatever is stopping you.
Biblia inatuambia vita vyetu hatupigani kidunia,
Our battle is not in the way of the world.
hatupigani vita kidunia.
We are not fighting the way of the world.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndivyo Mungu anavyotuambia katika ile Wakorintho wa pili 10 kuanzia mstari wa 3, anasema vita vyetu hatupigani kidunia, ingawaji tunaishi duniani, lakini vita vyetu hatupigani kidunia.
That's what God tells us. In the book of 2 Corinthians 10 from verse 3, he said our battles, we're not fighting the way of the world. Even if you live in the world, but our battles, we are not fighting the world way.
Simama mbele yangu uone.
Stand in front of me and see.
Haleluya!
Hallelujah.
Mungu alishasema hakuna atakayesimama, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye huduma, iwe ni kwenye kazi, hakuna kitakacho simama mbele yangu.
God already said, nobody shall stand. Maybe in the business, maybe in the ministry, maybe in the workplace. Nothing shall stand in front of you.
Hicho kinachozuia usiweze kujenga, hicho kinachozuia usiweze kununua kiwanja, hicho kinachozuia usipate promotion kazini, nataka nikwambie ni saa ya kunyanyuka.
Whatever is stopping not for you to build, whatever is stopping not to buy a plot of land, whatever is stopping you not to get the promotion in the workplace of work, I want to it's the time to arise.
Nataka nikwambie ni saa ya kuinama.
I want to it's the time for you to arise.
Wakati mtumishi wa Mungu Obedi
When the son of God obeyed him,
anakuja pale mwanzoni, da shule nzima ni zero.
when he was coming, and the entire school was zero.
Anasema ninatamani kuacha kazi.
He said, I desire to leave.
Sijui kama unakumbuka.
I don't know if you remember.
Akaja hata siku moja kulikuwa kuna semina.
There's one time he came over the seminar.
Kuna nabii mmoja alikuwa amekuja, akawa anaongea na mtu mmoja mmoja.
There's one prophet that was here. He was speaking to one one.
Akawa yuko kwenye ile foleni ya unabii.
He was in the queue of the prophecy.
Alafu sijui akajisikia nini.
I do not know what happened to him.
Akatoka kwenye ile foleni, akanifuata, nilikuwa nimekaa pale.
He left the queue. He came out seated there.
Tukaongea.
We spoke with him.
Yale yote yamepita.
Whatever thing is past, today, the same school, he's a teacher.
Leo shule ile ile, yeye ni mwalimu mkuu, ambayo ilikuwa ni mkia, ambayo ilikuwa haiwezi, leo imeweza kushinda zaidi ya shule 1000.
It was the school that was not able. Today it has been able to be more than 1,000 schools.
Ni vita ambavyo lazima upigane.
It is a battle you have to fight.
Kama huyu ameweza kupigana, kama ameweza kupigana kwa ajili ya shule, unaweza kupigana kwa ajili ya watoto wako, unaweza kupigana kwa ajili ya mume wako, unaweza kupigana kwa ajili ya mke wako.
If he is able to fight, if he has been able to fight for your school, you can also fight for your children. You can fight for your husband. You can fight for your wife.
Usikate tamaa.
Do not give up.
Haleluya!
Hallelujah.
Usikate tamaa.
Don't give up.
Ukikata tamaa, nakwambia utakuwa Sauli.
When you give up, you become like Saul.
Sauli alifika mahala akageuka, akaenda kwa nini wanaitwa nini, wapiga ramli.
Saul reached the moment. He turned. He went to the diviners.
Usirudi huko.
Don't go there.
Kumbuka kwanza Yesu anarudi.
Remember, Jesus is coming back.
Ni saa ya kutengeneza, si saa ya kuvuruga.
It's a time to make things right. It's not time to
Usitafute
You are chosen by God. You are chosen by God.
Ulichaguliwa na Bwana, wala hauko hapa kwa bahati mbaya.
I don't even here, unfortunately, even if you are sleeping in your bedroom, you have left your bedroom, you have gone to the sitting room, you have cried the whole night.
Hata kama umelala chumbani kwako, umekimbia chumbani, umekwenda sebuleni, umelia usiku kucha, mbona hiyo ni trailer?
That's only trial.
Sisi tulikuwa tunalala chini ya kitanda ili tusijulikane tuko ndani ya nyumba.
For us, we sleep under the bed, so that we may not be known you're inside the house.
Hujanisikia ninachosema?
You don't hear what I'm saying.
Tulikuwa tunalala chini ya kitanda ili dhoruba na tufani inaposhuka ujulikane ulikimbia kabla, lakini yuko chini ya kitanda.
We used to hide under the bed, that when storms and calamities come, to be known that you fled away, but you're under the bed.
Au usifanye mchezo.
Don't joke around.
Hayo ni mapito yanayopita, ndio maana yakaitwa mapito.
Those are just trials that pass. That's what they're called trials.
Yasingeitwa mapito kama yalikuwa hayapiti, lakini yanapita, na kwa sababu yanapita, hebu pita ukiwa umesimama.
They will be called trials if they're not passing by. But they're passing. And because they're passing, you pass when you're standing firm.
Haleluya.
Hallelujah.
Hujapita bado, yako yako, lakini Mungu anasema kila aliyezaliwa na Mungu.
You have not yet passed. They're there. They're there. But God says, whoever is born by God, don't understand what I'm saying?
Oh, hujanielewa ninachosema. Kila aliyezaliwa na Mungu atashinda tu.
Whoever is born by God shall overcome the world.
Hata kama utashinda unalia, hata kama utachukua kombora utalitupa ukiwa umelala chini, huna nguvu ya kusimama.
Even if you overcome and cry, even if you take a stone, you throw it on your you have no power to stand.
Kombora hilo litaenda, kombora hilo litapita, kombora hilo litaacha madhara.
The stone shall go. The stone shall go and the stone shall go and kill.
Haleluya.
Hallelujah.
Hayo yanayopita ya dunia wacha yapite.
Those things that are passing of the world, let them pass by.
Haleluya.
Hallelujah.
Daudi alisema, wananikanyaga kichwa, wanapita juu ya kichwa changu, yaani wamenifanya mimi ni ngazi ya kupita wafike wanakoenda, lakini mimi nitarudi nyumbani mwa Bwana, nitasimama mbele ya kusanyiko kuu, nitaondoa nadhiri yangu niliyoweka kwa Bwana, nami nitamsifu Bwana kama kwanza.
David said, they are trampling over my head. They are trampling over my head. They have made me like a stair. I thought they reach where they want to reach. But I shall come back in the house of God. I shall stand in the great multitude. I shall remove my vow that I put upon God. And I shall glorify God like the beginning.
Haleluya. Nawe utamsifu Bwana kama kwanza, kicheko kitarudi.
You shall rejoice in God like the initial time. The laughter shall come back.
Unajua Hana, sio Hana, Sara.
You know Hannah, Sarai, Sarah,
Sara anasema, anacheka, alafu anaulizwa, unacheka wakati mimi naongea?
she's laughing. And she'll be asking her,
Yaani Mungu anaongea anacheka.
God is saying you're laughing when I'm speaking to you.
Na wako wengine hapa saa hizi wanacheka kwamba mchungaji anachoongea.
There are some people here that are laughing. But the pastor is saying, did you also begin?
Kwani ulianza wewe sasa? Alianza sana. Ndio mama yetu huyu, lakini ndio alianza.
Sarah began by that. She's our mother. But she began that.
Alafu sasa sio kwamba ni mtumishi kama mimi nimesimama hapa naongea.
And not the servant like a man standing here.
Anaongea, ukiona Bwana kwenye Biblia imeandikwa kwa herufi kubwa,
When you see our Lord written capital letters, it means Jesus.
ina maana ni Bwana Yesu. Hakuwa malaika yule.
He was not an angel.
Anamwambia utakwenda kupata mtoto mwakani majira kabla ya haya.
He said, receive a child. And to a season like this next year.
Anacheka, naomba anacheka, niambia hata sicheki.
He's laughing. He said, why are you laughing? He said, I'm not laughing.
Anasema kwa umri huu nitafurahia.
So by this age, I will rejoice.
Nani alikwambia kwa umri wako hutafurahi?
Who told you that age won't rejoice?
Haleluya.
Hallelujah.
Mbona alifurahi na miaka aliyokuwa nayo?
He was rejoicing. And the years he had, he said, I laugh.
Anasema ninacheka na kicheko kipya. Ninacheka na wale ambao na walikuwa wanatamani.
I laugh with those that they desiring.
Nataka nikwambie, kicheko kitarudi tu.
I want to tell you, laughter shall come back.
Kicheko kitarudi tu.
Laughter shall come back.
Kicheko kitarudi tu.
Laughter shall come back.
Kwenye uso wako kicheko kitarudi tu.
In your face, laughter shall come back.
Hata kama unafikiri hakitakuja, kicheko kitarudi tu.
Even if you think it shall not come back, laughter shall come back.
Kilivyorudi kwa Sara ndivyo kitakavyorudi kwako.
When it came to Sarah, it shall come to you.
Hauna hela kwenye wallet leo, lakini nakwambia pamoja na uchumi wa dunia kupinduka, wacha upinduke, upige na somersault, lakini haitabadilisha neno lililotoka katika kinywa cha Bwana, kwamba palipokuwa na giza Misri, palikuwa na nuru Goshen.
You have no money in the wallet today, but I want to tell you, in spite of the economic constraints, let them change. Let them even somersault, but will not change a thing that comes from the mouthpiece of God. Whenever there's darkness in Egypt, there was light in Goshen.
Mvua zetu zinashuka kutoka mbinguni.
A rain coming from the heavens.
Haleluya.
Hallelujah.
Unajua Biblia inatuambia, Bwana Yesu anasema hivi, anasema anapotuambia kwamba nitaondoa mataifa yao mbele yako kidogo kidogo, ili wasije wakaja wanyama wakali.
You know the Bible says, Jesus says, He says, I shall move those nations in front of you slowly by slowly, so that they are devouring animals not devoured.
Unajua lile pepo lilipotolewa likuja kwenye deliverance, likatolewa lipepo ndani yako.
Hallelujah. You know? The demon, it came over the deliverance. A demon that came out of you.
Biblia inaniambia linaondoka kwenda kuzunguka,
The Bible says it goes to move around.
alafu linarudi kuchungulia kwenye nyumba yake.
Then it comes back to people in his house.
Likikuta ile nyumba iko tupu, Biblia inaniambia linakwenda kutafuta wengine 7 wenye nguvu kuliko yeye.
When it finds the house is empty, the Bible says it goes and looks for other servants stronger than they are.
Ina maana 8, alafu wanakumalizia hapo, wanakuua hapo.
It means become 8. Then they come and finish you from there. They kill you from there.
Anasema ninayaondoa mataifa haya mbele yako kidogo kidogo, ili wasije wakaja wanyama mwitu wakakuangamiza.
He said, I remove this nation in front of you, slowly by slowly, so that not they are wild animals to come and destroy you.
Ni kwa nini Mungu anafanya hivi?
Why is God doing that?
Kwa sababu kanuni ya mapepo yanapotoka ndani yako, iwe ni mizimu, iwe ni uchawi wa aina yoyote, unapotolewa ndani yako unakwenda kutafuta nguvu ya kurudi.
Because the principle of the demons, when they come out of you, maybe they are ancestral spirits, maybe every kind of witchcraft. When it comes out of you, it goes to look for power to come back.
Sasa inapokwenda kutafuta nguvu, inaporudi, ina maana inapaswa ikute kuna roho nyingine ambazo zimetawala katika ile nyumba.
So when it goes to look for power to come back, when it comes back, it's supposed to find there's another spirit that are reigning into that house.
Inaweza ikawa pepo lililotolewa, linaweza likawa ni pepo la kukataliwa, linaweza likawa ni pepo la kuchanganyikiwa and frustration, linaweza likawa ni pepo la nuksi na mikosi, kwamba usifanikiwe katika kitu chochote.
Maybe the demon that been rebuked. Maybe it's a demon of rejection. Maybe it's a demon of confusion and frustration. Maybe a demon of calamity that don't prosper in everything you lay hands upon.
Sasa lile pepo linapotolewa, ina maana wewe unaporudi sasa nyumbani, ina maana lazima ujaze roho nyingine pale.
Now when the demons be left, it means when you come back home, you must fill the spirit inside there.
Utaniuliza, mchungaji, ninajazaje hiyo nyumba?
You may ask me, Pastor, how am I going to fill that spirit?
Biblia inasema maneno haya ninayokuambia ni roho na tena ni uzima.
The Bible says, this one that I tell you is a spirit and life.
Joshua aliambiwa ili uweze kupigana nao na kuangamiza mpaka mwisho, yatafakari maneno haya ya Torati usiku na mchana.
Joshua told for you to fight with them and to destroy until the end. And meditate this word of the law day and night.
Ina maana sasa lile neno unalolitafakari ni roho inayofanana na lile pepo lililotoka, lakini roho hii iko kwenye ufalme wa nuru, na lile lililotoka limetoka kwenye ufalme wa giza.
It means that word that you meditate is a spirit that is resembling and the demon that left. But the same spirit is into the spiritual realm. And the one that left, it has come from the dark spirit.
Ina maana linapotoka, unaporudi nyumbani unaanza kusema sio mimi ninayeishi, bali ni Kristo ndani yangu ninayeweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
It means when you leave, when you come back home, you start saying, it's not me that liveth, but Christ inside me. I can do everything through Christ who strengthens me.
Mungu ni Mungu anayenifundisha kupata faida, ananiongoza, jicho lake likimtazama, na yeye ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu, na hapatakuwa na mgonjwa katikati ya wenyeji.
God is God that teaches me to get profit. He leads me. His eyes forward to me. And he's my shepherd. I will not lose anything. I shall be no sick person in the midst of the host.
Unaendelea kutafakari.
You continue meditating.
Sasa lile pepo linaporudi linakuta nyumba imejaa, haliwezi kuingia.
Now when the demon that comes back, it finds the house already full. It can't get inside.
Tofauti tuliyokuwa nayo, umekataa kukua mwanangu, unataka kuambiwa, unataka utabiriwe, lakini sio saa ya kutabiriwa, sio saa ya kuambiwa, ni saa ya kujaa ili uweze kuachilia nguvu ya Bwana, ile nguvu inayoteketeza, ile nguvu inayoangamiza.
The difference that you have, you have refused to grow up. You want to be told. You want to be prophesied on. But it's not the time of your prophecy. It's not the time to be told. It's the time to be full. So to be released. The power of God. The power that destroys. The power that destroys.
Ni saa ya kujaa.
It's the time to be full.
Haleluya!
Hallelujah.
Lazima uamue kukua.
You must decide to grow up.
Mwana Jesus Power, unataka kushinda vita, hautashinda vita kwa vitu vya kuambiwa.
Just for members. You want to overcome battle. You not overcome battle. But be told thing. You overcome the battle.
Utashinda vita utakapoamua kuvaa bukta na kuingia kwenye boxing ring.
When you decide to enter into the boxing ring.
Haleluya!
Hallelujah.
Hata kama ni vigumu, hata kama ni vigumu, hakuna vita vigumu kama vita alivyopigana Daudi na Goliati.
Even if it is hard, even if the things are hard, there is no hard battle like the battle David fought and Goliath.
Fikiria ni kakijana ka miaka 16 kanapigana na giant.
Just when he's a small boy, 16 years old, he's fighting a giant.
Haleluya!
Hallelujah.
Kanapigana na lijitu, lijitu liko kule juu, hata ile shield yake, ile ambayo ile ngao yake inabebwa na watu wawili.
He's fighting somebody mighty, a very giant man. Even his shield is being carried by two people.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini kadaudi kanakuja kakijua mamlaka aliyokuwa nayo, anasema ni nani huyu anayetukana majeshi ya majeshi ya Israeli?
But David is coming, knowing the authority that he had. He said, who is this? Who is this the army? The armies of Israel.
Leo nitampiga ataliwa na ndege wa hewani.
Today I will beat him. I shall be eaten by the birds.
Huyu anayetesa familia yako, huyu anayekuloga, ni saa ya kuvaa bukta na kuingia kwenye uwanja na kumwambia leo nitakupiga na jiwe la Goliathi.
That torment your family. Don't curse me. It's a time to put a show and to enter the boxing ring. And so today, I shall beat you with a stone.
Oh, haleluya, haleluya!
Hallelujah.
Lazima upige.
You must beat him.
Kataa kulia hapo chini, kataa kulia hapo chini, kataa kukandamizwa hapo chini.
Refuse to cry down there. Refuse to cry down there. Refuse to be oppressed down there.
Haleluya!
Hallelujah.
Najua mimi na principles zangu, wakati mwingine zinaweza zikawa ngumu, lakini mimi hata watoto wangu walipokuwa shule nilikuwa nawaambia msikubali kuonewa.
You know, for me, my principle. Sometimes it is so hard. Even my children were at school, I said, don't accept to be oppressed, intimidated.
Intimidated. Usikubali.
Don't accept.
Kwa nini uonewe?
Watch them intimidate you.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa nini uonewe?
Watch them intimidate you.
Nani alisema uonewe?
Who told you to be intimidated?
Usiende ukapigana.
Don't come.
Sasa sisi tulikuwa tujaokoka, lakini haki yako unaweza ukaipigania.
That one's not born again. But you may lose your right.
Haleluya.
Hallelujah.
Unaweza ukasimama na haki yako.
You may stand with your right.
Wewe ni mfalme.
You are the king.
Wewe
Born for victory.
Haleluya.
Hallelujah.
Najisikia vibaya nikiona mwana Jesus Power amenyong'onyea.
I feel very bad when I find Jesus Power member. He's very ill down.
Hukuzaliwa kwa ajili ya kunyong'onyea.
You are not born to be weak.
Hilo litapita.
That will pass.
Hebu lipite ukiwa umesimama.
Let it pass when you're standing firm.
Hebu lipite ukiwa unacheka ndani, ukijua ushindi bado uko, ujue kwamba utanyanyuka tena.
Let it pass when you're laughing inside. Knowing victory is still there. That you're going to rise again.
Biblia inasema kila unapoanguka ni wewe ndio utakayesema kwamba kuna kuinuka tena.
The Bible says when you fall down, it's you are going to say that there is rising again.
Whenever there is a casting down, you shall say there is a lifting up.
Kukiwa kuna kuanguka chini, unasema kuna kwenda kuinuka tena.
Hakuna atakayekusemea, ni wewe ndio utakayesimama na kusema kwamba nitanyanyuka tena, na kusema kwamba nitafanikiwa tena, na kusema nitabarikiwa tena, na kusema nitakuwa na amani tena.
No one is going to say for you. You are going to stand firm and say, I'm going to live again. And say, I'm going to prosper again. And say, I'm going to be blessed again. And say, I'm going to be to have peace inside me again.
Haleluya.
Hallelujah.
Lazima ujue haki yako.
You must know your right.
Mungu wa Yesu mwenyewe, sio nabii yoyote, anasema chumvi ikipoteza ladha itakanyagwa tu na kutupwa nje.
Jesus himself, he's not any other prophet. He says, when salt loses its taste, it's going to be trampled on and be thrown away.
Amua kuwa moto.
Decide to be hot.
Amua tu kuwa moto.
Just decide to be hot.
Haijalishi watu wanaongea nini.
Doesn't matter what people are speaking of.
Haijalishi watu wanasema uko extreme.
Doesn't matter people are saying how strong you are.
Kuwa moto mpaka utakapovuka.
Decide to be hot until when you cross over.
Kwa maana Mungu alikuumbia ushindi.
Because God, He created you to win.
Na mahali uliko kwenye hiyo ofisi, Mungu anataka wewe ndio uwe CEO.
And where you are, in your office, God wants you to be the CEO.
Mungu anataka wewe ndio uwe boss.
God wants you to be the boss.
Lakini ukifika mahala ukarelax.
But if you reach a place and relax, I told the people in the last service, I told them
Niliwaambia maneno hayo watu kwenye ibada iliyopita. Nikamwambia masuala ya uchumi kutikisika.
the issues of the economy being shaken.
Unajua kama umeajiriwa serikalini, unaweza usione
If you are employed in the government, you cannot see
kwamba uchumi umetikisika.
that the economy is shaken.
Kama kuko kwenye kampuni ambazo zinatengeneza hela kipindi hichi kama cha mwenzetu Louis pale Airtel, ndio wameuza vocha kuliko kipindi kingine chochote.
If you're in the company that make money, like Airtel company, they have sold a lot of watches in their ears.
Hawana mpango wale wa kupunguza watu.
They don't have plan to reduce people.
Kwa hiyo unaweza ukafikiri kwamba vitu viko sawa, lakini unapaswa uone na jicho la sita kwamba hawa watu waliokosa ajira walioko huku mjini, bosi ana ndugu yake, bosi ana mtoto wa rafiki yake ambaye anamsukuma kila siku wanapokuwa wamekaa baa kwamba muingize mwanangu, muingize mwanangu.
So you might think that things are fine, but you must supposed to see with the sixth eye. These people who are losing the employment, those who are roaming around the streets, the boss has the neighbor. They have the child of a friend, which is pushing each and every day. When they're sitting in the bar, please let my child get employment. Let my child get employment.
Watafanya kila kitu, hata kama ni kukupiga na uchawi ili utoke kwenye hiyo ofisi.
They will do everything. Even if just to beat you with witchcraft for you to get out of that office.
Hiki ni kipindi ambacho jicho la sita lazima lione.
This is a child that open this eye, it must see.
Hata kama lilikuwa limefunga, ni saa ya kuliambia jicho la sita, ni saa ya kunyanyuka.
Even if it was closed, it's a time to tell your eye, it's time to rise.
Wanapopanga, Biblia inasema watachimba shimo, lakini lile shimo wanalochimba wanajikuta wameteremka wenyewe.
When they plant, the Bible says they put a hole, but the hole they are digging, they are going to dig put inside themselves.
Unapanda zile ngazi, unafika katika ngazi ya utawala, kwa maana mahali uliko sio mahali ambapo Mungu alikusudia.
You are climbing the stairs. You are going to reach the stairs of authority. Because the place you are is not a place where God purposed you to be.
Mungu wetu ni Mungu wa utimilifu.
Our God is a God of fulfillment.
Anasema tuna utimilifu wote ulioko ndani ya Kristo Yesu.
He said we have all the perfection that is inside Jesus Christ.
Wote.
All the perfection.
Anasema sisi tumetimilika kwa utimilifu wote ulioko ndani ya Kristo Yesu.
We are being fulfilled. All the fulfillment that is in Christ Jesus.
Usiangalie mazingira yanayokuzunguka, angalia ahadi ya Bwana, angalia neno la Bwana.
Don't look upon the surrounding environment. Look upon the promise of God. Look on the word of God.
Neno la Bwana linasema nini?
What does the word of God say?
Linasema tuna utimilifu wote, hata kama unadaiwa, hata kama kuna mtu anakusubiri hapo mlangoni anakudai madeni, wacha adai, lakini wewe una utimilifu wote, na hapo utavuka.
He said we have all the fulfillment. Even if you're in debt. Even the person who is waiting for you in the gate, you are in debt. Let them owe you. Because you have all the fulfillment. Even if there you cross over, you're going to just cross.
Utavuka Bwana, utavuka tu, hata kama hutaki kuvuka, tutakuvukisha kwa nguvu.
You're just going to cross. Even if no one to cross, we are going to make you cross over forcefully.
Kipindi tukusukume, tutakusukuma mpaka uingie katika milki yako.
We're going to push you even. We are going to push you until you get upon your possession.
Simama mahali uliko.
You can rise on your feet where you are.
Haleluya. Hebu simama tu mahali uliko.
Just rise on your feet where you are.
Rapa yantorobosika. Sema maneno haya.
Just say these words after me.
Sema, e Bwana Yesu, niko mbele zako, ninajua jambo moja, maneno haya ni roho na tena ni uzima. E Mungu, niwezeshe kupambana vita vizuri vya imani hata nikwishe kuimaliza safari. E Mungu, niwezeshe Bwana, siku hii ya leo, kwa dakika hizi chache, kila kilichosimama mbele yangu
Jina la Yesu, kila roho za nzige, kila roho za parare, kila roho za malumbano iliyokula uchumi wetu, iliyokula maisha yetu, achia kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu tunakataa, tunafuta kwa jina la Yesu, tunabomoa katika jina la Yesu. Nasema kila upinzani, kila vizuizi, achia afya, achia uchumi, achia kazi kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo.
Shughulika na hiyo roho. Roho ya madeni piga. Hiyo ni roho kamili, ni pepo kamili. Ishughulikie kwenye ulimwengu wa roho. Nitashangaa kama uombe, nitashangaa kama uombe. Kwa jina la Yesu Kristo, ninapiga roho za madeni katika jina la Yesu. Ninang'oa kila mbegu ya madeni iliyowekwa ndani ya kila moja, napiga kwa jina la Yesu, navunja kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Ewe roho ya madeni unayetafuna uchumi, unayetafuna zilizokuwepo, rudisha kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Mapepo ya gari ninakausha, ninabomoa, ninang'oa, ninatoesha kwa jina la Yesu. Popote ulipo, kwa jina la Yesu, achia hiyo mama, achia hiyo baba, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, nasema achia, nasema achia katika jina la Yesu. Uliyetumwa kwa njia ya madeni, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, na kuchukua kile kilichokuwepo, tunakemea roho, tunasimamisha kwa jina la Yesu, tunafunga kwa mbingu za chama na kuitupilia mbali kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ewe roho ya parare unaingia kwa njia ya madeni, roho ya nzige unaingia kwa njia ya madeni, tunakukemea, tunakukemea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Raposhakara baba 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 kantoria mashakatarabosaka katika jina la Yesu. Maikarababashaka Oroboshaka Maikantoroboshaka Maikantoria boshaka Orobashaka Riposhakata Maikantoroboshaka
Mikono yako juu, endelea kumtukuza Bwana, mwambie Jehova asante, mwambie tu Bwana asante, mwambie tu Jehova asante, asante Mungu wangu na Bwana wangu, kwa maana nimeshakuwa kiumbe kipya, nimeshapokea nguvu mpya.
Riposhaka Raboshaka Rikokotoria masaka Rabobo Yandarabo Yandarabo Rosharababa
Katika jina la Yesu Kristo, nenda na ukabarikiwe, nenda na ukafanikiwe katika kila unachoweka mikono yako kikabarikiwe.
Jesus Christ's name. Go and be blessed. Go and prosper. In whatever you lay your hands, let it be blessed.
Chochote unachoweka mikono yako kikapokee uhai.
Whatever you lay your hands upon, let it receive life.
Ukabarikiwe unapoingia, ukabarikiwe unapotoka.
Be blessed as you get in. Be blessed as you go out.
Pokea kibali kipya, pokea kibali kipya, kibali kipya ndani ya familia yako, kibali kipya ndani ya watoto wako, kibali kipya kazini kwako, kibali kipya kwenye biashara yako, kibali kipya katikati ya jamii.
Receive new favor. Receive new favor. New favor in your family. New favor on your children. New favor in your business. New favor in your business. New favor in the people in the community.
Pokea kibali kipya.
Receive new
Kutana na fursa mpya wiki hii, fursa zije katika njia yako.
opportunities. Opportunities come your way.
Nenda na ukafanikiwe, nenda na ukabarikiwe.
Go and be blessed. Go and be blessed.
Nuru za uso wa Bwana zikakuangazie.
The light of Jesus face to shine upon.
Amen.
Amen.
Pigia Bwana Yesu makofi. Haleluya, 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 haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Amen, amen, amen.
Amen. Amen.
Yesu ni Bwana. Haleluya.
Jesus is Lord. Hallelujah.
Tafuta sasa mbegu yako nzuri.
Now look for your good seed.
Haleluya. Tafuta mbegu yako nzuri kabisa ambayo unajiunganisha na neno hili, na likawe sawasawa na lilivyotamkwa, likawe sawasawa na lilivyonenwa juu ya maisha yako.
Hallelujah. Look for your very good seed, which will connect yourself to this word, and let it be how it's written, how it's declared. Let it be according to how it's declared.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninainua mbegu hii mbele zako
Father, in the name of Jesus Christ, I raise